ATV, Amani TV DRC. Chama cha kisiasa LGD ya Matata Ponyo Federation ya Uvira imewasilisha majina ya wakandideti wao kwenye ubunge wa kitaifa. Kati ya walioonekana ni Dr. Babu Rukengeza Makanda, pia mwanasheria Ramazani Kisangani Claude. Msafara wa kuwasilisha majina kwenye tume huru ya uchaguzi CENI imeanzia Pakavimvira kwenda Kalundu hadi kwenye ofisi ya CENI. Kiongozi wa chama cha LGD Uvira amezungumza kuhusu kuwasilisha majina hayo.
Tuna lengo moja la kuja shindikiza wa kandideti wetu wa bunge la taifa kwa kukuja kuacha vikartasi vyao kadiri ya sheria ya election gisi inasema. Tuna watu ine wanaogombea ubunge ule, nao ni Dr. Babu Rukengeza, tuna Maître Kisangani, tuna Dr. Wema na pia tuna mwenzetu Papi Mkambilwa. Wanawake wamezidi kuhimizwa ndani ya chama chetu na mpaka sasa tungali naimiza, ila imeonekana kama wanawake hawajitolei binafsi, hawajitolei binafsi au ni bitu yenye tunafanya mu façon démocratique, ni mwenye anajua nini lengo lake ndiyo anatunga sisi mkono, na hasa sisi chama cha upinzani hatufanyi tendo lolote lile ili ya kukogota wanamemba wakuje au ili ya kufanya mascarade tuyalishe liste wala juu tusilipe ile yenye wanaita caution juu tupate wanawake. Na kwa ile wanawake wengi wamejitokeza kugombea ubunge kwenye jimbo. Wale wakandideti wamesukumwa kwanza na chama cha LGD kupitia lengo moja la chama la kuona Kongo imeongozwa tena vizuri kadiri ilivyoongozwa wakati mheshimiwa wetu Rais ku niveau national Matata Ponyo alikuwa waziri wa kwanza wa nchi. Kwa hiyo nitaweza sema wakaaji wameshindikiza chama chetu cha LGD kwa kuonesha uchungu. Ni kwa uchungu, sio kwa furaha. Uchungu ni nini? Kwa sababu wamepitia vitu vingi katika mandat hii vyenye walikuwa na wazia kupata, kwani tumebadilisha kidogo, ila hawakupata ile mabitu. Ni sagisi walikuwa na jiattendre ku bonne gouvernance, hawakuipata. Ina ile bonne gouvernance hawakuipata kupitia mauvais leadership. Hakuna leadership mu ba gouvernant yetu, na kupitia ile wakaji wakasema nono, avec Matata Ponyo ile bana espérer kukua gisi walikuwa zamani wakati Matata Ponyo alikuwa waziri wa kwanza, na kwa ile walitushindikiza kwa kuonesha kama wana nguvu nao wa kubadilisha tena hii government yenye iko kwa sasa kupitia voie démocratique, ndio ile maélection yenye tuko naenda kwa hapa mu Décembre. Kwa mji wa Uvira, maendeleo ya kudumu ni vitu vingi, vitu vingi tunaona kwa umeme. Jana nimekuwa niko tuna remplir mafiches kwa umeme kukatika, manake bikaishia pale. Tuna haja ya umeme ndani ya Uvira. Tukiangalia kutokea Katogota kwenye jimbo letu linaanzia hadi Makobola hakuna umeme. Ile kwa uongozi bora tunapasha fikia kwa ule development. Hatuna barabara, barabara yote tasema niko mtoto en plaine de la Ruzizi na tunaona barabara gisi plaine yote naisha hadi kufika Bukavu. Na bon development tunasema ni maji. Mara mingi tunalipa mafacture zenye wanaita facture forfaitaire, na ile yote ni unyanyasaji, na kupitia usi to ya dolari ile hatutakosa kusemea, kwani njia yote barabara yote tumetembea watu wamelia to ya dolari. Ile to ya dolari njo sasa zamiri ya mheshimiwa wetu Bwana Matata Ponyo.
Mwanasheria Ramazani Kisangani, mgombea kwenye ubunge wa taifa, amezungumza kuhusu kuwasilisha kandideti yake.
Napatikana hapa Uvira kwa leo kwa sababu ya kupana kuacha candidate yangu kusudi nikuwe mwanabunge wa nchi. Kwanza mimi sikujulisha raia kama leo nitaacha vibasha vyangu bwana mwandishi wa habari. Kweli tumenyanyaswa, wakufungwa wanafungwa kwa asubuhi na magharibi, hiyo tumeyazoea sababu kuna dalili nchi irudie katika udikteta. Na hiyo ndio sisi tunaenda pinga. Ikibidi inabidi bwana. Hata jana, hata juzi kuna watu wapo na kufa kwa ajili ya nchi. Na mimi nikikufa mtalia bwana, wewe utatangaza habari kama mheshimiwa mwanasheria fulani alikufa bwana. Ni kawaida, lakini tunawaidia kubadilisha mambo. Amefuatiliwa kimabavu bwana.
Sababu katika sheria kesi walifungua. Bwana Matata akubeba pesa za Bukanga Lonzo. Mimi ni mwanasheria bwana. Sitaki niongee hilo neno sababu nalijua kiasi na nalifuatilia. Wakati ile kesi ilianza nilikuwa Kinshasa, nilikuwa kwenye koti kusudi nisikilize nijionee. Unasikia? Ni ubatili mtupu na ni unyanyasaji wa kunyanyasa raia, na sio kwa bure wanaogopa Bwana Matata Ponyo kwa sababu ni fimbo katika nchi hii. Kwa matendo alifanya, kazi alifanya, mwelekeo wake na gisi alitumika, alileta makampuni, ali establish pesa zetu, akaleta makampuni tofauti, akakuwa alikuwa anapokeza watu pamuda na pa wakati. Tariki 25 kila yule alikuwa anapokea pesa zake, na ni mtu wa kuiba nchi, amefatiwa kimabavu. Ukifata sheria, kulikuwa mwanasheria mkuu ambao anaitwa Profesa Nyabirungu Mwanasonga, anasambia watu kwenye kodi la CPI huko. Ukimfuata vizuri, alifanya conference juzi na jana, alifasiria sababu gani ile kesi ya Matata tayari imefutwa, ni kumfuatilia su wanaye woga kwa matendo alisaidia Wakongomani, na wakimwachia muda atapiga goli na kunyakua ushindi, na tayari tutapiganisha kwa sheria ya nchi, atakuwa rais wa nchi. Ninaalika wananchi, najua wamechoka, wamesumbuliwa, wamezembea, na nimewaomba tu pamoja nao tutabadilisha mwelekeo wa nchi. Pamoja nao tutakuwa na viongozi vipya. Waache kuchagua jina, waache kuchagua kabila, wachague mti unaostahili. Sababu sio kila mti unatoa muogo bana. Ni mti wa muogo tu unatoa muogo.
Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, msomaji wako alikuwa ni mimi Lisemo Tukwa, nyuma ya kamera alikuwa ni Tamunyeke Lubunga. Tunakuomba kuweza kujiabone ima kusubscribe ima kujiunga nasi ili kwa mara nyingine uweze kupata habari kwa ufasaha zaidi. Kwaherini. ATV, Amani TV DRC.